Mtazamaji wa Toka Zamani TV, ni kukaribisha tena katika maonesho ya biashara katika tamasha la Majimaji Selebuka. Sisi Toka Zamani TV tuko hapa na kwa siku hii ya leo na kuendelea, tutakuwa tukikupitisha katika mabanda mbalimbali ya biashara kwenda kujua watu walioshiriki katika maonesho haya wanafanya shughuli gani na biashara gani pia wanazionyesha katika maonesho haya. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, nikushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufollow huko. Hapo utakuwa uko karibu zaidi na matukio. Na tupo katika banda la MCDI. Wenyewe watatuambia kirefu cha MCDI, lakini pia tutazungumza mambo mengi ambayo yanapatikana katika banda hili.
Kwa majina naitwa Kasim Hamisi Ulega, ni afisa mawasiliano wa taasisi ya Mpingo Conservation and Development Initiative, shirika ambalo linajihusisha na kusaidia vijiji katika masuala ya uhifadhi wa misitu. Kikubwa shirika la MCDI linafanya shughuli zake kwa kushirikiana na mashirika mengine mbalimbali, mfano WWF, serikali kupitia mradi wa FORVAC na wengineo wengi. Kubwa zaidi, kama niliposema hapo awali, ni kuhakikisha vijiji ambavyo vina misitu wanaingia katika mpango wa usimamizi shirikishi wa misitu ili kuweza kuwa na hakimiliki ya ile misitu yao. Vijiji hivi vinatakiwa vipitie taratibu mbalimbali ili waweze kumilikishwa ile misitu yao na waweze kupata faida kutokana na rasilimali iliyopo katika misitu yao. Baada ya vijiji vile kumilikishwa misitu yao kisheria, sisi kama MCDI tunapata jukumu lingine kubwa la kuvitafutia vijiji hivi masoko. Tunakuwa tukifanya kazi hizi kwa karibu kabisa na halmashauri za wilaya na taasisi zingine za kiserikali katika kuhakikisha tunasimamia vijiji hivi vinaweza kuhifadhi misitu yao kiendelevu, lakini pia wanapata faida kutokana na misitu hii. Katika shughuli hii ya Majimaji Selebuka hapa Songea, tumekuja kutoa sapoti kwa vijiji ambavyo viko katika wilaya hii ya Songea vinavyofanya usimamizi shirikishi wa misitu. Kubwa zaidi, vijiji hivi vimekuja kuonyesha bidhaa zao zinazopatikana katika misitu yao, ambao bidhaa kubwa sisi kama MCDI tunaipromote kutoka katika misitu hiyo ni mbao. Na mbao ambazo sisi MCDI kwa hivi sasa tumekuwa tukiomba hivi vijiji viweze kupromote zaidi ni mbao zile ambazo zisizo na umaarufu mkubwa sana katika soko. Tunaposema mbao ambazo zina umaarufu mkubwa sana, sote tunafahamu kuna mbao ambazo zina umaarufu kama mninga, mkongo, mpingo. Hizo ni jamii za miti ambazo zina umaarufu mkubwa. Hivyo sisi katika hili tamasha la Majimaji Selebuka tumekuja kuwaonyesha watu jamii zingine za miti ambazo zina uwezo wa kufanya kazi sawa au kuzidi hizo ambazo nilizozitaja hapo awali.
Habari.
Salama.
Kwanza ungejitambulisha majina yako.
Kwa majina naitwa Ibrahim Kanyara, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Muhukuru Lilai. Kimsingi sisi tuko hapa ni kama wawakilishi wa vijiji 7 ambavyo vina hifadhi misitu au vina hifadhi ya misitu ya kijiji. Na kimsingi tuko hapa vile vile kuitangaza miti ambayo kimsingi ilikuwa haipewi au ilikuwa haitambuliki katika soko. Miti hiyo kwa sasa inatumika kutengeneza samani za ndani, inatumika katika ujenzi wa nyumba kama vile milango, madirisha, vile vile inatumika katika utengenezaji wa vifaa vya majini. Miti hiyo kama unavyoiona hapa, kimsingi ukijaribu kuangalia huu mti unakuwa kama umepigwa msasa hivi.
Ukiushika ukauinua ili mtazamaji aweze kuona pia huo mti ambao
Umepigwa msasa, lakini haujapigwa msasa. Huu mti umechakatwa kwa kutumia mashine ya kisasa ya uchakataji mbao aina ya Norwood. Ndio.
Labda kwenye hayo maeneo ambayo nyinyi mnatoka, kwenye misitu ilivyo, vijiji vinavyozunguka misitu hiyo vinanufaikaje kutokana na miradi?
Okay. Nafikiri faida tunayoipata kimsingi inakwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya umma. Ndio.
Na vipi mapokeo ya miradi hii katika maeneo hayo ambayo miradi ipo?
Mapokeo ni mazuri.
Umejaribu kugusia mti mmoja kati ya miti mingi ambayo unaiona katika meza yako. Unaweza ukatupitisha kwenye miti ambayo inapatikana na inaitwaje na shughuli zake ni nini hasa?
Sawa. Kimsingi tunaweza tukaangalia mlango ule pale ambao umetengenezwa kwa kupitia miti.
Mtazamaji, kuna mlango hapa mbele na ngoja tufike kwenye mlango ili tuweze kuona kwa uzuri zaidi miti ambayo inazungumzwa ambayo inapatikana katika mkoa huu wa Ruvuma ambayo ipo hapa katika tamasha la Majimaji Selebuka.
Huu ni mgeregere, huu ni msenjele, kuna miombo, kuna mnepa, kuna mpangapanga, kuna mnangu, kuna mpalamburu, kuna mchenga, kuna mlondondo. Naam.
Kwa kiasi kikubwa sasa hivi vitu vingi vinavyotengenezwa vimekuwa vikitumia miti ya kisasa hii. Labda tuambie faida za kutumia miti hii ni zipi hasa kwa watu ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika majumbani.
Okay. Miti hii kimsingi ukitumia miti hii ya asili, bidhaa yake ni ya uhakika kwamba ni miti ya kudumu. Naam.
Una lipi la kuambia wakazi wa mkoa wa Ruvuma kuhusiana na vitu ambavyo vinapatikana kwenye banda lenu katika siku hizi 7 za tamasha?
Kimsingi tuchangamkie fursa kwa sababu tunakwenda kwenye uvunaji sasa. Tunakwenda kwenye uvunaji, tulishakaa kwenye vikao, tumepitisha, kwa hivi tunakwenda kuvuna ile misitu kulingana na taratibu tulizopewa na serikali. Kwa hivi baada ya hapo hayo mazao ya misitu tutayauza. Naam, kwa hivyo wanaweza wakachangamkia fursa wakaja wakanunua hizi bidhaa zetu ambazo zinatoka kwenye misitu yetu ya asili.
Naitwa Vincent Mgimba, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Liweta. Nipo hapa kuwakilisha vijiji vinavyohifadhi msitu kwa ajili ya kutangaza miti ambayo inapatikana kwenye misitu ya hifadhi ya vijiji. Kikubwa kwamba hii miti kwa asilimia kubwa hiyo inapatikana kwenye vijiji, lakini haifahamiki sana katika masoko. Na sisi tupo hapo kwa ajili ya kutangaza. Kazi yake ni kama yale mazao yanayopatikana yanayofahamika kwenye masoko kama mninga, mgongoma, mpingu. Hiyo ukifuatilia kwamba kwenye masoko yanafahamika. Lakini hii miti ambayo tunaitangaza sisi ina ubora kama hayo mazao ninayosema kama ni mninga, mgongoma na mpingu. Kwa hiyo kwanza hazifukui, na ukitengenezea furniture zake zinapendeza. Na hata hivi kwamba tuna mashine ambayo yenyewe inachakata kwa siku mbao 400. Kwa hiyo ni mashine ambayo unaweza kufanya kazi kwa muda mfupi ukapata hizo mbao. Na kama mtu anahitaji kupata hizo mbao, basi analeta tu maombi. Tukishapata maombi, tunampa hati ya mauzo na atafanya deposit fedha kwenye akaunti ya kijiji, alafu then anapata mzigo wake kadi ya oda atakayoomba.